Kila siku Jabu Gamedze hufanya safari ya kilomita 2 kwenda mto Mkulubani, chanzo pekee cha maji kilicho karibu na nyumba yake huko Mapungwane katika mkoa wa Lubombo, Eswatini. Ingawa maji hayo ni machafu na njia yake ni hatari kutokana na wizi pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, anasema kwamba hana njia nyingine ya kufanya.
Wakati misimu ikizidi kuwa joto na ukame, maji tunayotegemea yanazidi kupungua. Kisima ambacho kimetusaidia kwa muda mrefu kinaanza kukauka na mustakabali wetu unategemea katika sisi kupata maji safi.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, joto la wastani la kila mwaka huko Eswatini limeongezeka kwa zaidi ya nyuzi 3 za Celsius kati ya 1961 na 2000. Mabadiliko haya yamesababisha kupungua kwa mtiririko wa maji katika mabonde ya mto mkuu na kuongezeka kwa matukio ya magonjwa yanayosababishwa na maji.
Lazima tuamke mapema ili kuchota maji kabla ya kwenda shule, na jambo hili linaathiri vibaya masomo yetu.
Watoto wetu ni wagonjwa na maji yetu ni machafu. Hatuna njia nyingine ya kufanya na tunakunywa maji haya machafu, japokuwa tunajua yatatuletea magonjwa.
Mashirika ya misaada ya kimataifa kama vile WaterAid na World Vision International yanafanya kazi kushughulikia tatizo la maji huko Eswatini kwa kufadhili ujenzi wa mifumo ya kuchuja maji na visima vipya pamoja na kujenga vyoo na mabomba ya usafi. Idara ya serikali ya Italia ya ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya nchi zinazoinukia, kifupi COSPE, inashirikiana na watu wa Mapungwane katika ujenzi wa mfumo mpya wa kuchuja maji unaotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni.
Raise their own issues.
Wanatafuta matatizo yanayoathiri yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Pia wanakuja na mapendekezo ya suluhisho juu ya namna wanavyoweza kukabiliana na kuyashughulikia matatizo hayo.
Mwaka 2023 serikali ya Eswatini ilitenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miradi ya huduma ya maji ambayo itainufaisha zaidi ya watu 41,000.